Ramadhan karimu watu wangu. Ramadhani imeanza. Sasa tusonge na story na watu wangu, msubscribe channel yangu, YouTube channel yangu. Nitakuwa naweka video moja extra ya hii safari yangu. So sikutoka sasa kwa airport sasa kutu ni mahali pasafi nini. Hiyo time ilikuwa Kibaki ndio amefanya mambo, mabarabara zimejengwa kujengwa. Alafu kitu unaona tu kitu moja unaonanga ni kuchafu. Mtaa unaonanga ai kumekuwa kuchafu, tumefika Mlolongo nini. Ai unaona huku ukikompea na Dubai nini uchafu ni mingi sana sana. Then tukafika Kitee nini, tukafuel gari mafuta. Mimi nimejifanya tu sina kitu juu Madhe alisema niko shule. Nilikuwa shule, sijui nilikuwa nasomea nini. Nitauliza Madhe. Tukifika pap pap mpaka Kajiado. Sasa base yangu wao walikuwa wanaendelea na safari huko ndani kiasi. Mimi sasa nimefika Majengo home. Majengo tukaingia. Kuingia tu hivyo kwa nyumba napata kumbaka mama wako huko ndani wanani hug nini, karibu karibu Kenya, ulisahau sijui na Kikuyu ama ulisahau nini, Kiswahili unaongea vizuri ama kauliza fomu ni gani, miaka 2 tu huko. Kaambia madhe, kwani alikuwa amewachocha aje? Mtu wangu chakula. Hapo unapewa kila kitu, kila mtu anataka aukule chakula yake, kula hii, kula hii. Maka nikamwambia ya. Ile excitement inakuanga ati ukiwa huko ati utakula hii, utakula hii. Ukifika huko uone chakula, ai ai ai, appetite inashuka. Inashuka sana watu wangu. Appetite inarudi chini sana. Hata ukulangi hizo vitu una missingi sana sana hapa. Una miss sijui nini, unajua huwezi kula. Huwezi kula. Madhe, mwanakwa ni ukule tumikorogo, ni ukuria gado. Ambia madhe, siwache si tumbo itaharibika. Acha tu nikule pole pole, nikakula tuova nini kidogo, kanyama choma kidogo. Juu mbuzi mbili mzae alikuwa amechinja. Kijana ametoka kusoma. Ulisikia wapi huku Dubai watu wanasoma wewe?